Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu historia ya Ummu Ayman, mlezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika iman, alifariki babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Abdul Muttalib kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaondoka mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam Amina binti Wahab, yani aliaga kadhalika pia mama yake baadaye, Amina binti Wahab, akimwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam mdogo aliyetimia miaka 6 katika umri wake, akilia yani mbele ya kaburi la mamake Amina binti Wahab. Kilio hicho cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, dada zangu katika imani, kiliumiza moyo sana wa Ummu Ayman. Dada zangu katika imani, akamkimbilia Ummu Ayman Mtume sallallahu alaihi wasallam kumhifadhi kwa utukufu wa Muumbaji. Akamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kifua chake, huko akimshika mikono yake na akimfanyia wepesi kwa machungu yake ya msiba ambao ulitenganisha baina yake na mama yake katika wakati ambao alimhitaji sana mamake katika umri huo mdogo wa miaka 6. Dada zangu katika iman, Ummu Ayman, Allah amuwie radhi, alikuwa akimuhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumlea na kumwangalia kutokana na shughuli zote zilizokuwepo yani pembezoni mwa mama yake ambaye alikuwa ni Amina binti Wahab. Dada zangu katika imani, pia itakumbukwa ya kuwa punde tu alipofariki mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummu Ayman, Allah subhanahu wa ta'ala amuwie radhi, alimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kitoto kilicho yani fadhaika sana na kumpeleka kwa babu yake Abdul Muttalib. Akaanza kumsimulia babu yake yale yaliyomtokezea mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam Amina binti Wahab hadi kufariki kwake. Dada zangu katika iman, Abdul Muttalib alimtaka Ummu Ayman, Allah subhanahu wa ta'ala amuwie radhi, amlee Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja naye katika nyumba yake kama alivyokuwa yani akifanya katika uhai wa mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam Amina binti Wahab. Na alikuwa, dada zangu katika iman, Ummu Ayman akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ubora wa utumishi tofauti kabisa baina ya alivyokuwa mamake na baada ya kufariki kwake. Na aliishi yatima Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kitoto kidogo katika nyumba ya babu yake Abdul Muttalib na chini ya uangalizi wa Ummu Ayman, na kutukuzwa na kukirimiwa kwa kuangaliwa kwa uzuri wa kumlea na ukarimu wa ulezi. Dada zangu katika iman, na kinyume chake yalimfika yani mauti pia yani babu yake Abdul Muttalib. Kabla ya kukata roho babu yake Abdul Muttalib akahusia kwa mwanawe Abu Talib kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafa Abdul Muttalib, kisha akahama Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mlezi wake Ummu Ayman kuelekea katika nyumba ya Abu Talib, ambapo yani dada zangu katika iman walipata mapokezi mema kutoka kwa mke wa ami yake Abu Talib ambaye alikuwa akijulikana kama Bibi Fatma bint Asad, mwanamke mwenye upole wa kumkirimu yani na ukarimu na jinsi alivyomkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akasema Bibi Fatma, hakunipatia Abu Talib lililo bora kwangu mimi kuliko malezi haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, Ummu Ayman akamshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yani hatua baada ya hatua hadi kuingia utu uzima. Dada zangu katika imani, ama kwa hakika hisia za Ummu Ayman zilifanana na hisia za mama kwa mwanawe, kwani alikuwa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba ya Abu Talib kwa nafsi yake yani yote. Katika siku za utume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kumwambia Ummu Ayman, hawa ndio watu waliobakia wa nyumbani kwetu. Na baada ya kutimia yani ndoa kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bibi Khadija binti Khuwailid, Ummu Ayman, dada zangu katika iman, akaposwa na mtumishi Ghabid bin Zaid kutoka katika ukoo wa Bani Harith bin Khazraj, na ikatimia ndoa kati yao ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitilia baraka kutokana na hatua hiyo na furaha kubwa. Dada zangu katika iman, aliolewa Ummu Ayman na Ghabid na ikatoa matunda ndoa hiyo kwa kupata mtoto aliyeitwa Ayman, na ilikuwa furaha kwa wazee wake wakubwa. Wakati alipoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitangaza na kuita watu katika dini ya Kiislam baada ya kulingania yani ulinganizi wake kwa siri, Ummu Ayman, dada zangu katika iman, na mumewe yani Ghabid bin Zaid walisilimu kwa pamoja, wakachukua nafasi Makureish kumfanyia maudhi kama ilivyo aya ya kumuudhi, yani kama walivyokuwa na tabia ya kumuudhi kila maudhi kama ilivyokuwa yani tabia ya kumuudhi kila maudhi ya maudhi au kuwaudhi kila maudhi ya maudhi kila aliyemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kila aliyeacha dini za babu zao na mababu zao. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhamia Yathrib, yani Madina, na wafuasi wake baada ya mateso walioipata kutoka kwa Makureish wa Makka. Na katika siku za ukame, yani lilizidi joto, ikawa ni vigumu kwa Ummu Ayman kuelekea Madina, mji wenye nuru, kwani alikuwa amefunga. Juu ya hivyo alitoka Ummu Ayman bila ya chakula wala maji. Dada zangu katika iman, likaanza joto kumzidi na kiu mpaka yani akafikia sehemu iliyoitwa Rauha baina ya Makka na Madina. Zilipungua, dada zangu katika imani, nguvu zake. Ummu Ayman akaanza kusinzia, na pale alipoanza kusinzia, dada zangu katika iman, palitokea miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani aliposinzia akaona ndoo, Ummu Ayman akaona ndoo inaning'inia kwake kutoka mbinguni iliyobeba kitu cheupe mpaka yani ikafikia juu ya kifua chake. Akakimbilia kuyapata maji yaliyokuwemo ndani yake, kisha akanywa mpaka akamaliza kiu. Akahadithia Ummu Ayman mwenyewe kwa watu na akasema kwamba hakupata kiu tena baada ya kunywa maji hayo. Dada zangu katika imani, hiyo ilikuwa ni fadhila tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kudra yake kwa mwanamke huyu Ummu Ayman. Allah subhanahu wa ta'ala amuwie radhi, yani kumsogezea maji na akamwondoshea kiu, wala haikuwa hayo isipokuwa ni takrima, yani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Ummu Ayman, kwa kule nini, kwa kule kumfanyia yani ukarimu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kumlea alipokuwa mdogo na kufuata ujumbe mkubwa aliokuja nao. Dada zangu katika imani. Kadhalika wakati wa vita vya Khaibar alitoka Ghabid bin Zaid mumewe Ummu Ayman na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wa Waislamu kwa ajili ya kupigana na Mayahudi na kuwang'oa katika mji wa Khaibar kutokana na yani kuvunja kwao nini? Kuvunja kwao ahadi. Dada zangu katika imani. Ama mkewe Ummu Ayman, yani Ummu Ayman mwenyewe ambaye alikuwa ni mke wa Ghabid, Allah subhanahu wa ta'ala amuwie radhi. Kwa hakika kadhalika alitoka pamoja na idadi miongoni mwa maswahaba wakiwa wasafi, sio kupigana, lakini kwa ajili ya kufanya nini? Kuwatibu majeruhi au kuwapa maji wapiganaji na kuwatayarishia chakula. Na ilikuwa furaha ya Ummu Ayman kwa kutekeleza wajibu huo. Kwa hakika yani imefikia upeo na yani ilikuwa imefikia upeo kwake na furaha mkubwa kwake kwa kutekeleza wajibu huo ya kuwahudumia yani majeruhi katika vita hivyo vya Khaibar. Dada zangu katika imani, yani akaingia mumewe Ummu Ayman kadhalika Ghabid bin Zaid kwa ajili ya yani kuwanusuru Waislamu. Yani aliingia katika hiyo vita vya Khaibar Na hakuingia kwa lengo lingine, aliingia katika lengo ya kuwafanya nini? Kuwanusuru Waislamu. Na akaondoka pia mkewe Ummu Ayman, yani kumtafuta mumewe na kushirikiana naye katika furaha ya kuwashinda nani? Mayahudi katika hiyo hiyo vita ya Khaibar. Na Ghabid mumewe Ummu Ayman akawa mmoja katika waliofuzu kwa shahada, yani huyu Ghabid mumewe Ummu Ayman alifariki katika vita hivyo vya Khaibar, na akapambazukiwa Ummu Ayman katika ujane. Na alipotambua hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale yaliyomsibu yule, yani aliyebeba ulezi wake ambaye ni Ummu Ayman, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika na akamtembelea Ummu Ayman ili kumpa pole, na alikuwa akirudia rudia ziara yake kwa Ummu Ayman. Hakuweza Ummu Ayman kuificha huzuni yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mawazo ambayo yalimjaa katika nafsi yake ya kumpoteza mume wake Ghabid bin Zaid katika vita hivyo vya Khaibar, na akafa akiwa ni shahid. Dada zangu katika imani, katika vikao yani vya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake watukufu, ilipita ilipita moyo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam yani katika kumfariji Ummu Ayman. Akasema pale katika ile kikao cha maswahaba, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba yani Ummu Ayman, yani kuhusu Ummu Ayman, akasema kuambia yani maswahaba, nani atamfurahisha kumuoa, nani atamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuoa mwanamke aliyetokana na watu wa peponi, basi amuoe Ummu Ayman. Yani katika kile kikao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba, akawaambia katika ile kikao, nani yani atamfurahishia kumuoa mwanamke aliyetokana na watu wa peponi, basi amuoe Ummu Ayman. Zaid bin Harith alikuwa ametengana wakati huo, alikuwa ametengana na mkewe Zainab binti Jahash, mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupambazukiwa katika yani maisha yao wawili hao kwamba hawawezi kufanya nini, hawawezi kuishi pamoja. Ama aliposikia Zaid maneno yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Ummu Ayman, hakuacha kukata tamaa hadi alipotia nia ya kupata utukufu wa ndoa kwa Ummu Ayman, na wala hakukubali Ummu Ayman yani kumfikia asiyekuwa yeye nani, asiyekuwa huyu Zaid bin Harith. Dada zangu katika iman, Ummu Ayman hakuwa mzuri wa sura, bali ni kinyume chake. Alikuwa mweusi wa ngozi na pua ya kulala, lakini alikuwa na vitu viwili vya kuonewa wivu. Kwanza kabisa aliitwa Barakatani. Aliitwa nini? Barakatani. Barakatani. Na pili pia aliitwa Ummu Ayman. Hakuna kitu chenye uzito na baraka kama binadamu kuwemo katika ndoa. Dada zangu katika imani, akaibariki Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoa hiyo ambayo imekusanya baina ya watu wawili anawapenda na wakaribu naye, ambaye ni Ummu Ayman na Zaid bin Harith. Akaishi Zaid bin Harith pamoja na Ummu Ayman kwa uzuri katika uhai wao, na ikatoa matunda hiyo, yani katika hiyo ndoa ikatoa matunda yenye baraka na matunda yenye kheri katika hiyo ndoa baina ya Ummu Ayman na Zaid bin Harith. Waliruzukiwa kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto aliyeitwa Usama. Akapambazukiwa Usama kuwa ni mwenye mapenzi juu ya mapenzi. Akaishi Usama pamoja na ndugu yake Ayman katika malezi ya wazazi wawili. Akalelewa na kushughulikiwa na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukabaki dada zangu katika iman, wema ukaendelea katika ukoo huo katika sura ya ukarimu mpaka ikafikia vita vya Muta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliandaa yani jeshi lenye wasimamizi 30,000 kwa ajili ya kupigana, jeshi lililokuwa na wapiganaji na viongozi madhubuti kabisa. Yamekuwa hayo kwa ajili ya kuwapiga, yani yaliandaliwa jeshi hiyo kwa ajili ya nini? Ya kuwapiga Warumi, maadui ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, ilikuwa ni kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka juu ya kila yani kundi la majeshi kiongozi mmoja, isipokuwa siku ya vita vya Muta. Kwa hakika alijalia kwao wao viongozi watatu katika kila kundi la jeshi, na akawapa habari ya kwamba kiongozi mmoja wa mwanzo ni Zaid bin Harith, ikiwa atapigwa basi kiongozi wa pili ni Jafar bin Abi Talib, na ikiwa atapigwa basi kiongozi wa tatu atakuwa ni Abdullah bin Rawah. Zaid bin Harith, dada zangu katika iman, alifariki katika vita hivi vya Muta, na katika mji wa Madina pale alipofariki Zaid bin Harith, katika mji wa Madina uliteremka wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yani kisha akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutangaza kwa Waislamu kwa mapenzi ya Zaid bin Jafar na mtoto wa sahaba Rawah, bila ya kusahau kwamba Ummu Ayman amepambazukiwa na ujane kwa mara ya pili, hali ya kuwa waume zake wote wamefariki wakiwa mashahidi, wala hakuwa Ummu Ayman mwenye kuomboleza isipokuwa ni mwenye matarajio na subra na kustaghfir. Wala hakikuwa kifo cha mumewe wa pili ndio chanzo cha kukatisha yani uhai wake. Dada zangu katika imani, alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kupigana na washirikina katika vita vya Hunain, alitoka pamoja naye Ummu Ayman, mwanawe Ummu Ayman na mwanawe Ummu Ayman katika ndoa yake ya mwanzo, pamoja na kukua kwake na kutimia yani ujana wake. Lakini subra ya Ummu Ayman iliweza kuporomoka na azma yake na nguvu zake zilibomoka. Huo ni wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kuwaaga wafuasi wake. Kwa hakika alihuzunika kwa huzuni usiosemeka hadi yani kumkosesha fahamu za akili Ummu Ayman pale Mtume alipotangaza kuwaaga wafuasi wake. Ilikuwa ni huzuni kubwa kwa upande wa Ummu Ayman hadi akapoteza fahamu. Kwa hakika dada zangu katika imani, amepokea Imam Muslim katika sahihi yake hadithi iliyosimuliwa na Anas bin Malik radhiallahu anhu, amesema Abubakar radhiallahu anhu, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha ni wajibu kwetu sisi kwa Ummu Ayman kumtembelea kama ilivyokuwa kwangu. Alianza kulia na akasema, yani kutuambia sisi nini kilichobakia? Hakikubaki kitu isipokuwa yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani kifo ni khairi kwa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Ummu Ayman, kilichoniliza sio kwamba nilikuwa sijui juu ya kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala ni khairi, yani kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini ninalia kwa sababu wahyi umekwisha katika mbingu, yani wahyi umekatika katika, yani umekatika mbinguni, isipokuwa ni kujishajiisha juu ya yani kile kilichobakia. Tukawa tunalia pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yameripotiwa na Imam Muslim katika ukurasa wa 103 hadith nambari 2454 katika kitabu chake cha Sahih Muslim. Kwa hakika dada zangu katika iman, Ummu Ayman alishuhudia uongozi wa Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, na khalifa huyo alimpa heshima yake namna alivyostahili. Na katika ukhalifa wa Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu, Ummu Ayman kadhalika alikwishaingia katika hali ya uzee na amepata utu uzima, na imekwisha mjia hali ya kuvunja ladha ya uhai pamoja na kutengana na jamaa zake. Dada zangu katika imani, ikarejea nafsi yake, nafsi ya Ummu Ayman kwa Mola wake iliyo radhi, yani na yenye kuridhiwa, yani akafariki dunia Ummu Ayman. Kwa hakika ilikuwa kwake ni mapumziko kutokana na safari ya umri Uliokuwa mrefu pamoja na taabu ya huzuni. Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu Ummu Ayman na Ummu Usama. Yani Allah amjalie akutane na mashahidi wake wawili Abu Ayman na Abu Usama akiwa ni mwenye kung'ara na furaha. Pia Allah subhanahu wa ta'ala amkutanishe na wachamungu wema miongoni mwa masahaba wa kike waliochaguliwa. Shukran jazila wa barakallahu fikum.